Nabi awapangia Waarabu full mkoko. Rekodi ya Yanga inaanzwa kuandikwa leo rasmi katika uwanja wa Mkapa, ambapo klabu hiyo ina kazi moja tu, nayo ni kuhakikisha kuwa inapata matokeo mazuri mbele ya Waarabu wa Tunisia Club Africain katika mchezo wa kwanza wa mtoano wa kufuzu makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika. Yanga wataingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kushindwa kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal, hesabu kubwa ambayo ilisababisha kutupwa katika Kombe la Shirikisho Afrika na kuondolewa katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika kuhakikisha yote hayo hayajirudii, tayari kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameliambia Champion kuwa safari hii kitaeleweka kwa Mkapa, kwani watahakikisha kuwa wanaibuka na ushindi na kupeleka kilio kwa Waarabu hao, huku pia akiweka wazi kuwa baada ya kuwapumzisha baadhi ya mastaa wake katika michezo iliyopita, sasa atawarejesha kwa ajili ya mapambano. Na nukuu alichokizungumza: kuna wachezaji tuliweza kuwapumzisha katika michezo yetu iliyopita, wachezaji kama Fiston Mayele, Aziz Ki, Faisal Aucho na Juma Shaban, wote walipata mapumziko mazuri. Hiyo yote ni baada ya kutumika mfululizo, hivyo tuliwatafutia mapumziko kwa ajili ya kuiweka miili ya usawa. Hivyo ni wazi kuwa lazima kikosi kitabadilika, tofauti na kikosi ambacho kilitumika katika michezo miwili iliyopita. Kuna wachezaji pia ambao walikuwa hawatumiki na tulijaribu kuwapa nafasi. Tunashukuru walitupa matokeo mazuri. Kikubwa kwa upande wetu kwa sasa ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kwanza tukiwa nyumbani. Tunashukuru kuona wachezaji wana morali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mechi, alisema kocha huyo. Kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Club Africain kinaundwa na wachezaji wafuatao: akianza na Djigui Diarra, anayefuatia ni Juma Shaban, kisha Kibwana Shomari, Dickson Job, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Jesus Moloko, Faisal Salum, Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti.